Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu Oh Lord.
Sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu Oh.
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu Baba.
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Maisha yetu sifiwe. Bwana Yesu Oh.
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu Baba.
sifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu sifiwe. Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu
Oh Lord.
Bwana Yesu
Usifiwe. Kanisani usifiwe. Bwana Yesu Baba.
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe.
Oh, Naweza.
Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu Baba.
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe.
Oh, usifiwe.
Bwana Yesu
Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
usifiwe.
Thank you, Jehovah Lord.
Usifiwe.
My God.
Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu
usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu Alabo shakaya labahante.
usifiwe.
Rababababa.
Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu Rabashakaya tabando.
usifiwe. Yesu usifiwe.
Lebrado shakatalaba.
Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu Rabayabaya labayato.
usifiwe. Bwana Yesu
Salabaya labade.
Bwana Yesu
Kweli usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu Oh Baba.
usifiwe. Bwana Yesu
Rabashantere bere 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 bere.
Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu My God.
usifiwe. Bwana Yesu
Rakabayatara babosaya.
Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu Kazi unaifanya katikati yetu Bwana ni kubwa.
usifiwe.
Rabababa.
Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu Rabayantara bayante sikataraba mama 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 mama.
usifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Hata leo Olabashaka Rabaladose Braantarabayanta.
usifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Maisha yetu usifiwe. Mioyoni mwetu Salamantosa Prashakatarabahante bere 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 bere.
usifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Maisha yetu usifiwe. Mioyoni mwetu Rando salaba celebrato shantara bere bere bere.
usifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Maisha yetu usifiwe. Mioyoni mwetu Rakabashato salaba riarabahantorobosekete.
usifiwe. Bwana Yesu
Usifiwe. Bwana Yesu usifiwe. Bwana Yesu Usifiwe katika taifa letu.
usifiwe.
Usifiwe katika taifa letu Bwana.
Bwana Yesu
Usifiwe. Maisha yetu Usifiwe mioyoni mwetu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu,
Rando beshantalabo salaba salaba ya mata. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu.
Rando bela mata solo shantalabala leisila. My God, salabialo saprasha kele behento la bosaya. Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea fundisho la Bwana. Andaa moyo wako kwa ajili ya kusikia sauti ya Bwana. Andaa moyo wako lepre shekela dahaso brahashataya materianas lola bahante rikataya ba zebroto kobra ashtaka bahanto kobra ante lepelia nosa kapahanta kabala lepredika braanta kabanda repesusula bahante kebra kuona giants. Oh my God, tunatazama katika uweza wa Kristo. Uweza wake unaweza kutenda, unaweza kutupigania, anaweza akashinda hata leo. Kama alishinda nyakati za Biblia, hata leo anaweza kushinda. Kama aliweza kutembea na Musa na wana wa Israeli, tunaona kwamba hata leo anaweza kutembea na sisi na tukapata ushindi. Repo kapara leprotoko praanto koprate ripekesukataka praanta rekapalute keprado rabanta kapante kepela. Alitembea na mtumishi Joshua, Joshua akafanikiwa, Joshua akashinda vita, Joshua akaingisha wana wa Israeli katika nchi ya ahadi. Hata leo anaweza kusimamisha, anaweza kukuweka imara. Rabele sokotoko praanto rimotoko pradika praanta repepe sokotaka pante ripalote kepradi rakabayanta kapanda. Achilia moyo wako yeyushwe na neno la Bwana, achilia moyo wako yeyushwe na ufunuo neno lake. My God, remeso palia rakota kabande repreno kapahante ripote kepraanta ripote keprada. Wakati mwingine mambo inasimama kinyume chako, hali zinasimama kinyume chako, usiangalia katika hizo, angalia neno la Bwana linasema nini. Usitafsiri hali kulingana na mawazo yako, tafsiri kulingana na neno la Bwana, kama vile Bwana anavyosema. Neno la Bwana likisema limesema, hapatilishi, hawezi akakeuka. Rakoposha rementekeba leprituka praanto Lebrando kepraria zebrete keprati rikosa kabahanto kopra anta lepanto koprati repete kepra anto kopra anta rimaso pele pele kataya remente kepra kusta kabahanto limoto ramante ripele sokopra asha kadaya repela tukapa anto kopra ante repele tepele teke bahante ripeke sokotoko prata. Weponi mwake tunapata kuinuliwa, weponi mwake tunaimarishwa, weponi mwake tunasimama imara. Oh my God, usipowemo katika uwepo wa Bwana unaona kushindwa. Ukiwa katika uwepo wake ona ushindi, ona kufanikiwa. Oh my God, ona kusonga mbele, ona kusimama tena. Repetekepe rapapapataka leprakatokopraanta, kila mawazo inayojiinua kama ngome zinashushwa chini. Repeshakaya repetekepe repeketepe rabota kapanda rekepekepe. Kuna uwezekano unatembea kwenye ukavu, unatembea kwenye maji mengi. My God, kuna uwezekano unatembea kwenye giza nene. Bwana yuko hapa kukutumia, Bwana yuko hapa kudhihirika, Bwana yuko hapa kujibu maswali ya moyo wako. Repekosakapanta, achilia moyo wako kwa Bwana, mtazame yeye, mwangalie yeye, usikate tamaa, usiangalie kando, usiangalie kushoto wala kulia, mtazame Bwana aliye hai, kwa sababu sauti yake moja tu inabadilisha maisha yako. Rabeko sakata repeketelepeketo rabakatalamate repepepepe, umechurumia vya kutosha, mtazame Bwana, maana huruma zake zinatosha katika maisha yako. My God, rakabalabolekepeshe repepepepepe rababoko sakata repepelepeketela repepepepeleketela rabota kapanda, ndiye atakayeponya moyo wako. Rikoboshakataya repeketekepete. Neno la Bwana linapokuja kwenye mioyo yetu linakuja na nguvu, linakuja kama nguvu, linaleta mageuzi, linaleta mabadiliko. Mtazame Bwana, mwangalie hata leo, kuwa tayari kupokea kutoka kwake.
Kuwa tayari aonekane. My God, rabato sekepa ripoto kapanta repepepeketo rikapalanto kopraante ripotekepakataya. Hakuna kata tamaa hapa. My God, my God, my God. Zebrentoko prata lepekesekete. Wanafunzi wa Yesu, my God, wale ambao Yesu aliwawacha akawapa mandate, akawapa maagizo, akawapa mwito. Walipitia hali ngumu, hawakutazama hiyo hali, walipitia dhiki kubwa, lakini hawakuitazama. Waliwawa na kusulubishwa, my God, hawakutazama hiyo. Walilala njaa, hawakuitazama hiyo. Walimtazama Bwana Yesu aliyewatuma. Kama Bwana amekutuma, mtazame yeye. Usiangalie namna mambo inaenda, usiangalie mifumo ya kisiasa. Tazama Bwana majeshi, tazama Bwana mabwana, yeye yuko hapa leo. Rebo shakalamante repepepepepepe, yeye ndiye anayekufanikisha kuingia katika jeshi la mbinguni. Unakaa katikati yao, my God. Remota kapanta kapante, amekuinua, amekufanya kuketi, amekuketisha pamoja na wakuu katika ulimwengu wa roho. Lepashokotoko prantae repepepepepepepe zalapakatakapata. Hizo ukuta ambazo zimekuzuia naona zinaanguka, naona zikianguka hizo ukuta, naona zikianguka ukuta zilizokuzuia. Oh my God, hilo jiwe linapingirishwa juu ya maisha yako, linakaa kando. My God, rakotalabaya repentekepea repratuka pakatola reshekepalato ramonta kapala repatoko prantaya ripakoshokoto repeketelebesika rakotalabatea rakabayantolebasaya rimotoko pradia repepepepepepe. Tunatembea, oh my God, kwenye mbingu, my God, remantaka panda. Wewe unayetembea kwa utelezi, Bwana anakusimamisha, Bwana anakusimamisha, Bwana anakushika mkono. Remotaka panda ilepelekete hiyo shima utaingia, maana mkono wa Bwana unakunyanyua. Repota kapa lekota kapa, hiyo hatari haitakupata, maana Bwana anakuepusha. Repeketekepete rapapota kapanta lepratoko prakata rikoposhekete, jicho lake linatazama, linakuona wewe. Oh my God, simama imara, utazame Bwana, simama imara, mwangalie yeye aliye hai. Shalabo shakayaba pralado zeleba shalado salabayada relekesheleda sala leprado salabrash zianaso kabayada lebrado shakayaladash zelebelebele balanasata Roma shado seleanda Makuri kadala mongro shada Zolobasha leanasu Relanana shida labaso Ralamasha laleaso Relamanda shite sakaya lamaso brada shelele masi Ritayana sele shantayana So shala setilile Ulano shantana masiki Riko shataya makate kiladaya Lepo shataya Renamanta Solobosha Lolo Boshe Zelebro shalaka bayanda yade salabanta Relema Lelema shadada se salamadu shata Rema shantu sate.
God the Most High. Katika wingu hili Bwana, tunanyenyekea, tunakutazama leo. Mungu aliye juu, mwamuzi wa maisha yetu, mlezi, mtetezi, yes, mlinzi wa maisha yetu. Chukua usukani mahali hapa Bwana, chukua usukani juu ya kila mmoja, chukua usukani katika ibada hii. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai. Yes Lord, in the name of Jesus. Inua tu mikono zako juu, kamwamini Bwana, amini nguvu zake zitakushukia. My God.
Kuna nguvu za Mungu zimejaa hapa kuliko kawaida. Yes. Yes. Bwana Mungu uliye juu sana, ni wakati wako na zamu yako ya kudhihirika kuliko kawaida, kuliko kawaida, kuliko kawaida. Nguvu zako za ufufuo, nguvu za ufufuo, nguvu ambazo zilipita kwenye mauti zinaweza zikashuka hapa leo, zinaweza zikashuka hapa leo, zinaweza zikamiminika, zinaweza zikamiminika. Mwamini Bwana. Yes, mwamini Bwana. Mungu aliye juu sana anaweza akatenda kwenye maisha yako leo. La yabush zepredosh leka pradosh. Yes, yes, yes. Siachilie hizo nguvu, siachilie hizo nguvu. Yes, in the name of Jesus. Utahisi kuliko kawaida. Yes, kuna ufufio utaachiliwa ndani yako. My God. Shakapayata letataya repepe shakaya likapradosh zeleprataya. Pokea, pokea hizo nguvu, pokea hizo nguvu, zikakuinue leo, zikakutetee, zikakusimamishe, zikakuweke imara. Yes, in the name of Jesus. Yesu akiwemo duniani alitembea na nguvu za Mungu. Siku leo kama vile alivyotembea, unaweza ukatembea hivyo, unaweza ukatembea hivyo. Lepo ushakaya mante rila musa paida lepeke shekete. Nipate mtu atakayeamini kwenye nguvu za Mungu, nipate mtu aliye tayari, anasema naisitaka hizo nguvu. Le my God lekapayados relebeshekete zilamomrashtaya rudosha dayamante zilikia nanonta
Kusa likapate kufanikiwa katika jina la Yesu. Tazama utoaji huu Bwana, tazama mioyo yetu ukapate kuonekana na ukapate kudhihirika, ukatuchase na ukatuchase, ukatuchase, ukatujasilie katika jina la Yesu, ukatujasilie tukapokee faida kwa kila tunachokifanya katika jina la Yesu. Tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asante. Pokea sifa Bwana Yesu, maana mahali hapa umetukuka, umetamalaki katika jina la Yesu tunaomba na kupokea, tuseme amen. Glory to God. Hallelujah. Glory, glory. Glory, glory. Glory to God. Glory to God. Woo! Hallelujah.
Tunaweza tukamakinika. Oh, nilikuwa naomba hicho kitambaa please. Ikiwa ni Kukuja kwa Bwana part 6E. Somo ambalo tunaendelea nalo ni Kukuja kwa Bwana part 6E. Somo bado liko refu mno, yaani hatuna mbio ya kumaliza haraka, maana lenyewe ni refu. So tunaangalia mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo, alafu tuna chini kabisa tunaangalia kipengele kimoja ambacho tunaangalia wajibu wa Mungu kwa wana wa Israeli. Nini ambacho wana wa Israeli waliitiwa kufanya? Na kila ambacho wana wa Israeli waliitiwa kufanya, hicho hicho ndio Adam aliitiwa afanye. Nuhu, Ibrahimu, watumishi wote, akina Tauti, wote walio kwenye maandiko wameitiwa kufanya hicho hicho. So tulisoma, so kama unaandika Kuja kwake Bwana part 6E. Tunaongelea kuhusu mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Katika mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo tunaangalia ni nini ambacho Mungu amekusudia kwa taifa la Israeli. So tuliangalia Adam alifail majukumu ambayo Mungu alimpa Adam na Hawa. Nani mwingine alifail? Nuhu. Ane Adam kabisa, unajua Adam yeye alifail complete na Nuhu na Hawa. Awali walikataa. Nani mwingine alikataa kabisa? Kaini. Kaini alikataa kabisa.
Esau, very good. Esau alikataa kabisa. Nuhu alichukua, alipepa majukumu ya Mungu, aliamini katika mpango wa Mungu, lakini kwa njiani akafeli. Badala ya kubariki, nitawafundisha vizuri mahala pale tukifika kwenye somo, liko tu kwenye somo hili, utaangalia vizuri utaona. Maana nitakuwa nikiangalia neno laana na baraka, si ndio? Neno laana na baraka. Sasa utaona vile Biblia ikisema kwamba Nuhu akalaani, sasa utajua nini maana laana kutokea kwa kile Nuhu alifanya. So maana kwa kifupi kabisa, Biblia ikasema Mungu akabariki. Ni sawa na kusema kwamba Mungu anaalika watu. Anaalika watu kwenye mpango wake. So baraka ya Mungu inaongelea mwaliko wa Mungu kwa watu kuja kwenye mpango wake. So laana itakuwa ni kufanyaje? Kuzuia, si ndio? So kama kubariki itakuwa ni kualika watu. Unaona? So Biblia inaposema Ibrahimu atakuwa kuna kitu kuhusiana baraka na Ibrahimu, si ndio? Kuna kitu atakayekubariki nitambariki, mambo kama yale. So anaongelea mwito wa Mungu kuita watu kwenye mpango wake. So laana itakuwa ni kuzuia watu kutoingia kwenye mpango wa Mungu. Glory to God. Ni sawa na vile Biblia inasema kwenye Yohana kwamba nimewapa sijui watu. Ni Yohana ama ni wapi? Sio. Kwa Yohana anasema wale utakaowafungulia na watakaofungiwa ni the same, ni kitu kama hicho. So wewe kama utafunikia mpango wa Mungu, ni sawa na kuwa umezuia watu wasiingie kwenye mpango wa Mungu. So unahitaji kuruhusu watu kuja kwenye mpango wa Mungu, waalike watu wengi kuja kwenye mpango wa Mungu. So tutaangalia mbeleni pasipokuwa na haraka, pasipokuwa na wasiwasi. Ya John? Hiyo usisome. Wakati mwingine kuwa safe wakati unafundishwa na mwalimu, kwa sababu masomo yetu ndio uelewe ni mfululizo, si ndio? Huwezi elewa wakati mwalimu ameanza kufundisha. Na kama somo litafika mwisho alafu jikuta hujaelewa, unarudi tena kusikiliza kwa upya. Tuko pamoja? Unasikiliza tena kwa upya. Ukikuta pato uelewi, unasikiliza tena kwa upya. Unafanya hivyo ukiendelea kusikiza mwalimu anapoendelea. Alafu mwisho wa siku utaelewa. Tuko pamoja? Mara ya kwanza nikisikiza somo kwamba Mungu haui, nilisikiliza likaisha. Lakini kana uliza, ai aje, vipengele vimejaa namna hii, Mungu anaua. Nikauliza mwalimu, mwalimu, kuna kaa aje? Akaniambia endelea tu kusikiliza, usiwe na haraka. Sikiza tena na uendelee kufuatilia mwalimu. Haleluya. So mwisho wa siku nikaingia kwenye, nikaelewa, nikapata oh, kweli Mungu wasifu wake ni tofauti na vile sisi tumekuwa tukijua. Haleluya. Glory to God. Mwanzo 2:21. Mwanzo 2:21, takimbia kidogo. Mwanzo 2:21. Ndasomewa na mtu anasoma hiyo.
Mwanzo 2 mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito. Neno usingizi mzito tulisema lina husiana, lina maana ya vision, maono, si ndio? So kama inasema Bwana Mungu akamletea. So Bwana Mungu akamletea nini? Maono, vision. Alimwezesha kuona katika ulimwengu wa roho. Amen.
naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake.
Tutaangalia mambo ya upafu pia, usiwe na wasiwasi. So Adamu alifanya nini? Bwana Mungu akamletea usingizi mzito, manake kusudi la Mungu kwa Adamu alikuwa function as a prophet. Tulisema hivyo.
A function kama nabii wa Mungu. Adam alikuwa function kama nabii wa Mungu. Alikuwa function kama nabii wa Mungu. So hilo neno usingizi mzito nafikiri tuliangalia, linaongelea vision, linaongelea maono. Sio usingizi physically kwamba Bwana akampea usingizi physically akalala. Kinachohusiana na Bwana anaongelea kuhusu vision aliona katika ulimwengu wa roho. Ayubu 15:7 na 8. Hapo kuna neno ambalo lilitusababisha tukafuatilia zaidi.
Ayubu 15 mstari wa 7. Je, wewe u mtu wa kwanza aliyezaliwa?
Je, wewe u mtu wa kwanza aliyesaliwa?
Aliyezaliwa?
Tukasema statement hiyo peke yake inatuonyesha kwamba kulikuweko na mtu wa kwanza. Haleluya. Hey, tuko kanisani. Inaonekana kama kulikuweko na mtu wa kwanza. Ni kama kusema ukifuatilia hiyo story vizuri utakuta anasema ukifuatilia ile mazungumzo ni kama kusema je, wewe ni kama Adamu? Je, wewe ni kama Adamu? So wewe anazungumzia mtu wa kwanza kusaliwa, maana yake Adam anamrudisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Adam ndio tutaona kama ndio huyo ndio anaongelewa kama je, wewe ni kama Adamu? Wewe ni kama Adamu? Je, wewe, hebu rudia statement.
Sema, je, wewe u mtu wa kwanza aliyezaliwa?
Wewe u mtu wa kwanza aliyesaliwa, maanake kuna mtu anaelekezwa kwa mtu, ajifunze kwa huyo mtu, angalia kwa huyo mtu.
Sema, au ulizawa wewe kabla ya milima? Je, umesikia mashauri ya siri ya Mungu?
Mashauri ya nini?
Ya siri ya Mungu.
Ya siri. Neno siri tuliona ni secret, si ndio? Je, hebu rudia, soma vizuri. Umesikia?
Je, umesikia mashauri ya siri?
Je, umesikia mashauri ya siri ya Mungu? So neno siri pale KJV imetumia neno secret. Neno secret tulisemaje? Tujikumbushe kwa haraka haraka, inua mkono. Tulisema neno siri, secret linamaanisha nini? Barasa, ni barasa la Mungu, si ndio? Maana Mungu amehusika pale, Company, mwingine kusanyiko, mwingine yako assembly, si ndio? Assembly, kusanyiko. So hilo neno secret tukawa tunaliangalia rejea zake kama vile ambavyo limetumika na wale mlikuweko, ukiangalia kwenye notes utaona tuliangalia rejea kadhaa. So tulikuwa tunaendelea kuangalia rejea za neno secret, siri. Tukaona kwamba anaongelea, so Adamu aliwezeshwa kukaa kwenye kusanyiko la Mungu. Haleluya. Kusanyiko la Mungu, viumbe vya kiroho, assembly of God, ni kusanyiko la viumbe vya kiroho. So tusome Job pia. Job ndio Kiswahili ni sawa. Wameniambia Job kwa Kiswahili ni Ayubu. Msije mmenitanganya alafu nitafuta Ayubu nikose. Nikute si hiyo. Inaweza kuwa Mordekai, wewe unaniambia ni Ayubu. Ni Job 19 verse 19. Nani anaweza kutusomea?
Ayubu 19 mstari wa 19. Wasiri wangu wote wanichukia.
Kuna hiyo mic kama ndio hii ungempatilishia. Unajua mic ya ama usongeshe sauti chini ama umpatilishie, kwa sababu base ya hiyo mic siko pamoja na hiyo. Yeye yako hizo speakers zinamwangalia, ndio unaona zina echo iko huko ndani. So anafaa atumie mic nyingine tofauti na ya hii, maana hii mwenzake ni yule, atumie nyingine tofauti ambayo unaweza control bila wasiwasi. Haya, tusomee.
Anasema wasiri wangu wote wanichukia.
Wasiri wangu wote wanichukia. So anaposema wasiri wangu wote wananichukia, anamaanisha kamba ni ya nani? Ya Ayubu, si ndio? Hapa ni kamba ni ya Ayubu. Tunaangalia hilo neno secret.
Ni company ya Ayubu.
Na hao niliowapenda wamenigeukia.
So unaona hao niliowapenda wamenikeukia. Anaongelea assembly, kusanyiko la Ayubu. So kuna kusanyiko la Mungu na kuna kusanyiko la Ayubu. Tuko pamoja? So hapa pia tunaona company. Hilo neno siri. Neno siri tuliona neno sod, S O D for dog. S O D for dog. Zot, zot, neno zot. So muktadha ni company ya Ayubu. Ni company ya Ayubu, Ayubu company. So walimkeuka. Yaani una company fulani ambayo mnatembea pamoja, mwisho wa siku wanakukeuka, wanakuwa kinyume chako. Wanakuwa kinyume chako. Ayubu 29:4.
Ayubu 29 mstari wa 4.
Yes.
Nasema kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa,
Kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa.
hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu.
So neno siri hapo tulisema KJV imetumia neno secret, si ndio? Neno secret. So anazungumzia, hebu tuangalie ni 4, anasema hapo siri ya Mungu. Anazungumzia ni siri ya nani? Siri ya Mungu. So anaongelea nini? Nani anaweza jaribu?
Baraza la Mungu.
Barasa la Mungu, kusanyiko la Mungu, si ndio?
Assembly ya Mungu.
Assembly ya Mungu. So aongelei kanisa mwilini. Kanisa ni mkusanyiko mwilini, physical. Aongelei physical gathering. Anaongelea viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho. Kusanyiko la Mungu, anaongelea viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho. So anaongelea kusanyiko la Mungu, yani kusanyiko la Mungu ambavyo ni viumbe vya kiroho. Zaburi ya 55. Zaburi ya 55. Biblia siku hizi kufungua zina shida. Si nani anatesekaga kufungua Biblia kama mimi? Nafungua ifunguki bwana. 55:14. Psalms.
Zaburi 55 mstari wa 14. Anasema tulipeana shauri tamu,
Bali ni wewe 14, yes, 14. Tulipeana shauri tamu
na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
pamoja na King James inasemaje?
Mkutano.
Anasema we took sweet counsel.
Counsel. Umeona neno counsel? So tulisema neno siri pia linaongelea counsel, si ndio? The counsel of God.
Anasema we took sweet counsel together and walked unto the house of God in company.
In company. Mnaona sasa anaongelea vile viumbe vya kiroho, kusanyiko la Mungu. Haleluya. Anaongelea vile viumbe vya kiroho. So linaongelea company, kusanyiko, company yake, company ya Mungu, kusanyiko la Mungu. Kusanyiko la Mungu. Psalms 64 verse 2. Zaburi
Zaburi 4 mstari wa 2.
ya 64
Anasema utanificha mbali na shauri la siri la watendao mabaya,
So kuna kusanyiko la watenda mabaya.
mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu.
So hapa kuna company ya waovu. Kuna company ya waovu. Hilo neno siri, secret. Utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya. Manake ni kusanyiko la waovu. Zaburi 83:3. Tunaangalia neno siri, neno siri, company, neno siri.
Zaburi 83 Mstari wa 3.
3.
Juu ya watu wako wanafanya hila
Juu ya watu wako wanafanya hila.
na kushauriana juu yao uliowaficha.
Unaelewa? Anaongelea, unaona anaongelea kikurubu fulani cha watu, si ndio? Kikurubu fulani cha watu.
Juu ya watu wako wanafanya hila. Si mtu, asemi mtu, watu. Manake kuna kusanyiko la watu. Kuna kusanyiko la watu wanaofanya hila. So Zaburi pia ya 89:7. 89:7.
Zaburi 89 mstari wa 7. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka.
Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Hili neno watakatifu, hili neno watakatifu, maana najua linaweza likaleta shida. Anasema Mungu huogopwa sana barazani pa patakatifu, ni hivyo? Pa watakatifu. Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu. Neno hili watakatifu, nafikiri tumejifunza sana, na tunajua neno watakatifu mara nyingi tunajua tunakuwa tunaongelea watu, tumekuwa tukiongelea watu, si ndio? Waliotengwa hivyo hivyo. So muktadha huu halikuwa linaongelea wanadamu. Kwenye muktadha huu, nimesema kwenye muktadha huu halikuwa linaongelea wanadamu. Anasema Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Haongelei watu mwilini. Kwenye muktadha huu haongelei wanadamu. Aha. So kumbuka maana ya neno mtakatifu ama utakatifu ama takatifu. Hana maana ya neno takatifu ama neno mtakatifu asungumzii kitu ambacho hakina makosa. Asungumzii kitu ambacho hakina makosa. Asungumzii kitu ambacho hakina mapungufu. Unaweza mfanya mtu mtakatifu manake umemtenga kwa ajili ya kusudi maalum, lakini haina maana kwamba hana makosa ama hana mapungufu. So neno hili barasa la watakatifu linaongelea supernatural assembly. Tuko tu pale. Hili neno anaposema Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, anaongelea supernatural assembly. Supernatural assembly ni barasa la Mungu, viumbe vya kiroho. Kumbe Mungu anaogopwa hata huko. Ni viumbe vya kiroho, ni supernatural assembly, ni barasa la Mungu au viumbe vya kiroho. So sehemu nyingi Musa ametumia, ona kwa makini hapa, hivi viumbe vya kiroho, hivi viumbe vya kiroho, supernatural beings, sehemu nyingi Musa anapokuwa na trace hivi viumbe vya kiroho, Musa anapokuwa anaongelea hivi viumbe vya kiroho, sehemu nyingi Musa ametumia kuvielezea akitumia neno wanyama. Musa sehemu nyingi ametumia anapokuwa anaelezea viumbe hivi vya kiroho kuviaddress, anaviaddress akitumia neno wanyama. Anasema wanyama wanaotambaa juu ya nchi. Ukisikia Musa anasema wanyama wanaotambaa juu ya nchi, sehemu nyingi, nisijasema kila mahali, sehemu nyingi anakuwa na trace hivyo viumbe vya kiroho. Viumbe vya kiroho. Ndio sababu niliwaambia nitawafundisha Mwanzo 1:26 mpaka 28. Anaposema akawabariki akawaambia endeni mkasaane, alafu mkatiishe. Anaposema mkatiishe ndege wa angani, samaki wa baharini, hakuwa anaongelea physical, wanyama physical. Anaongelea, ana address hiyo viumbe vya kiroho. So sehemu nyingi ametumia neno wanyama watambao, utakuta anasema wanyama watambao juu ya nchi.
Alafu na walio juu ya bahari. Walio juu ya bahari ama walioko, so not juu ya bahari, walio chini ya bahari. Utakuta anaongelea walio chini ya bahari. Walio chini ya bahari. Anapoongelea walio chini ya bahari huwa haongelei samaki ama wanyama wanakaanga chini ya bahari. Kuna samaki,
Nyangumi.
kuna nyangu,
Pweza.
Inaitwa
Pweza.
hiyo ni kali?
Ni octopus.
Oh, ndio inaitwaje?
Pweza.
Ipo.
Octopus.
Ni ipo. Hippopotamus anakaanga
Pia anakaa kwa maji.
kwa maji. Yes.
Inaitwa kiboko.
So hii ni kali. So Mungu hajawahi taka mwanadamu awatawale samaki, au Mungu hajawahi taka mwanadamu awe mfalme wa samaki, maana mtawala ni mfalme. So Mungu hakuwa anaongelea mwanadamu kuwa mfalme ama kiongozi, yani wewe unatawala samaki. Unajua kutawala samaki ni cheo kidogo sana. So Mungu hajawahi kusudia hilo kwamba tuwe viongozi wa samaki. So ukatawale samaki wa majini, no, no. So hebu nikuulize, wewe utajisikia kuwa mfalme wakati unatawala ng'ombe? Unajipiga kifua? Bwana. Na unakuta kuna wanyama wakali wakali wamefugwa bila kupewa watawale, si ndio? Na ng'ombe mwenyewe si anakukeuka? Si kuna watu wameuza ng'ombe kwa sababu ng'ombe amekuwa mkali kupita kiasi, anakutorokesha kila mtu. Awe ni mtu amepita. Na unajua kuna ng'ombe zingine hazipendi mtu wa sukati. Kuna tu sila hazipendi mtu anaitwa wa kike. Bora tu imemuona hivi, hata itakata kamba. Inamkimbisha. So sisi si watawala wa wanyama. So Musa anapoongelea wanyama, mara nyingi alikuwa aki address vile viumbe vya kiroho. So mamlaka ya Mungu ni supernatural. Mamlaka ya Mungu ni supernatural. Sio ya mwilini, ni supernatural. Kuitisha ni mamlaka ya kuitisha viumbe vya kiroho. So mamlaka ya Mungu ni mamlaka ya kiroho, supernatural power. Manake tunatiisha viumbe vya kiroho. Tunatiisha viumbe vya kiroho. Nakumbuka nilisema viumbe vya kiroho ni majitu. Si tu vitu vidogo hivi. Na ndio, na ukitaka kujua ni majitu, angalia watu ambao walizaliwa kutokea kwa hivyo viumbe. Si tuliona kwenye mkesha majitu akina Goliath. So viumbe vya kiroho si kama mtu, ni majitu. Ukiangalia vile Danieli ana dress viumbe vya kiroho, my friend, unaweza toroka. Yaani malaika moja likishuka hapo nding. Mkutu, yaani likigusa tu hata alijakanyaka chini utasikia nding. Supernatural beings, viumbe majitu. So mamlaka ya Mungu ni supernatural. Ni supernatural. Supernatural. So ndio anasema, ndio sababu nasikia Mungu anasema sehemu nyingi kupitia kinywa cha Musa kwamba usiviabudu wala usifanye mfano wa hicho. Unaposikia anaongelea kitu usiviabudu wala usifanye mfano wa, manake usiviabudu vile viumbe vya kiroho wala usifanye mfano wa hivyo viumbe vya kiroho. Ninawaahidi tutajifunza mpaka kwenye anasema tumfanye mtu kwa sura. Sura ndio neno image, si ndio? Tutakuja kujifunza nini maana anaposema image. Image. So anaposema msifanye mfano wa hivyo viumbe, manake Kwenye mahekalu wakati ule walikuwa wanatengeneza visanamu. Nataka kuwa makini, walikuwa wanatengeneza visanamu ambavyo vinachukua image ya vile viumbe vya kiroho vilivyoanguka ambavyo vina influence watu. Tuko pamoja? Sasa watu wasioamini wanafanya visanamu. Ukiona wameweka visanamu, nyuma hivyo visanamu kuna Mungu mmoja anaitwa Mungu wa Dagoni. Kama unaweza kumbuka, wakati sanduku la agano lilipita, Biblia inasema akafunjika funjika, si ndio? So inaonyesha nyuma ya Dagoni kulikuwa na kiumbe cha kiroho. Tuko pamoja sasa? So walikuwa wanaunda visanamu ambavyo nyuma yake vinawakilisha vile viumbe vya kiroho, mashetani. Tuko pamoja? Majini, mashetani. Sasa Mungu anataka yeye, ndio unaona Mungu yeye anamfanya mtu awe sura yake. Tuko pamoja? Na watu wasiomwamini Mungu wanatengeneza visanamu. Na nyuma ya visanamu kuna ibada ya sanamu. Ndio tunaita ibada ya sanamu. Tuko pamoja? Sasa usiniulize vyenye viko kwa hiyo kanisa. Mimi sijui. Vingine vinavaliwa shingoni. Mungu hawezi kaa kwa hivi visanamu. Unaona hata kwenye ibada za Wakristo Mungu hataki hivyo vitu. Maana si Mungu atakaa nyuma ya visanamu, Mungu anakaa kwa watu, si ndio? Sasa nyuma hivyo visanamu kuna viumbe vingine vitakaa nyuma hivyo visanamu, lakini si ya Mungu aliye hai. Glory to God. So, Musa anatumia pia kwa trace viumbe vya kiroho. Anapokuwa na trace hivi viumbe vya kiroho, ana trace kama nyota wa angani. Nyota wa angani. Utakuwa tu makini ninapotaja hizi vitu, narudi kwenye kitabu cha Mwanzo, unaanza kuangalia. Unaanza, so hii ni sawa na uchambuzi pia wa kitabu cha Mwanzo. Tunafungua hizo gods ambazo zinakuwa zimejificha, hatuoni kitu ndani. Sasa anapoongelea nyota, anaongelea nyota wa angani kama kwa trace viumbe vya kiroho. So anaposema anaita nyota wa angani, maana yake ni supernatural beings. Supernatural beings. Kuna viumbe ambavyo vimemzunguka Mungu. Kuna viumbe ambavyo vimemzunguka Mungu. Kuna viumbe ambavyo vimemzunguka Mungu. Lakini katika hiyo viumbe wa kuogofya ni Mungu. Kuna viumbe ambavyo vimemzunguka Mungu. Kuna viumbe ambavyo vimemzunguka Mungu, lakini wa kuogofiwa kuliko wote ni Mungu pekee. Licha kuwa kuna viumbe vimemzunguka Mungu, lakini wa kuhofiwa kuliko wote ni Mungu pekee yake. Sasa unaona Mungu yuko juu kuliko hivyo viumbe alivyovifanya. Tuko pamoja? Glory to God. Mnajua malaika ako nje ya muda. Malaika ako ndani ya muda kama sisi. Na kama malaika angekuwa ndani ya muda, angekuwa nje ya muda, tungemuita Mungu, si ndio? Tungemuita Mungu pia. Na ndio sababu malaika walio hasi watapotea sawasawa na vile wanadamu watafanyaje? Watapotea wasioamini. Sasa Mungu peke yake ndio ako outside, ndio ako nje ya muda, na ndio wa kuhofiwa, na ndio wa kuabudiwa peke yake. Glory to God. Hiyo imekaa sawa. So usione malaika sababu wako rohoni. Ndio sababu je tuliambiwa roho ifi. Shida tulipokuwa tunasema roho ikufi, tulikuwa tunafikiria kule kukufa kwa kibinadamu, si ndio? Kupotea kule, yani kutoeshwa na kutokuweko, kuto exist ni sawa na kukufa mauti ya milele. Hakitawahi onekana, hakitawahi exist.
mahali popote. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So malaika, Mungu peke yake ndiye ako nje ya muda, lakini viumbe vingine vyote viko katika muda. So malaika walioasi na wao pia watakufa kama wanadamu. Nafikiri tuliona last. Sisi tulikuwa ni somo gani tulisoma hilo kwamba watakufa kama wanadamu. So aha. Mungu hajawahi, sorry, ngoja kidogo. Mungu anaitwa ama Mungu anapokuwa anaitwa Mungu wa miungu. Mungu anapokuwa anaitwa Mungu wa miungu, yaani yeye ni zaidi ya miungu. Ni kwa sababu yale majitu ya kiroho. Ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Anaposema Mungu wa miungu manake ni yale majitu ya kiroho, supernatural beings. Ama unatajanga Mungu wa miungu ukilinganisha na sanamu. Mungu hawezi linganishwa na visanamu vyenye vimewekwa makanisani, watu wanaviabudu wakivaa kwa shingo. Mungu ni zaidi bwana. So anapoitwa Mungu wa miungu ni kwa sababu ya yale majitu ya kiroho. Mungu hajawahi kufananishwa na wafalme wa dunia. Anapoitwa mfalme wa wafalme ni kwa sababu ya vile viumbe vya kiroho, supernatural beings. Ndio sasa nisema kuna mambo mengine nitayataja, wengine wameshawahi sikia ama wanayajua na wengine hawajawahi sikia. So anapoitwa Mungu, anapoitwa mfalme wa wafalme, usifikirie anamaanisha wafalme wa wafalme wale ati ni akina marais wetu, akina Hussein, si Saddam Hussein, sijui watu watu. Mungu hawezi linganishwa na mwanadamu. Yeye ni zaidi ya mwanadamu. Glory to God. Yeye ni zaidi ya wao wafalme. So anaitwa mfalme wa wafalme kwa sababu ya yale majitu ya kiroho, supernatural beings. Anapoitwa mfalme wa wafalme ni kwa sababu ya supernatural beings. Supernatural beings. Anapoitwa Bwana wa majeshi ni kwa sababu ya supernatural beings. Kuna jeshi la kiroho. Kuna jeshi la kiroho. So anapoitwa Bwana wa majeshi, maana kuna supernatural beings. Maandiko huwa inapenda kuwaita horses, horse. Horse. Maandiko inapenda kuwaita hao viumbe vya kiroho horse. So kuna kings supernatural. Kuna kings supernatural. So anapoitwa mfalme wa falme, the king of kings, the king of kings, maana kuna wafalme wa kiroho. Kuna supernatural beings. Kuna miungu Paulo anasema, kuna miungu Paulo huwa ana address hivi falme. Paulo anaita falme na mamlaka na yani tu Paulo huwa anazungumzia falme na mamlaka. So kuna anakuwa anaongelea kwamba amemketi, yani Kristo ameketishwa juu sana kupita falme na mamlaka. So anaposema Kristo ameketishwa juu sana kuliko falme na mamlaka, aongelei ufalme wa mwilini, anaongelea supernatural things. Na tuliona last Sunday kwamba yeye anaaddressiwa kama, ilikuwa Sunday ama kwa mkesha, anaaddressiwa kama God ambaye ni most high God, si ndio? Aliye juu sana. So Paul ana address kutokea kwa yale maandiko vizuri. Anasema ameketishwa juu sana. Ameketishwa juu sana. Ameketishwa. So Kristo ameketishwa juu ya falme na mamlaka. Ameketishwa juu sana. Ameketishwa juu sana kupita falme na mamlaka. Manake ni viumbe katika ulimwengu wa roho. Ni viumbe katika ulimwengu wa roho. Anaposema
Nani ana Paulo anaposema jeshi la wakuu wa giza, jeshi la wakuu wa giza, jeshi la wakuu wa giza hili, jeshi la wakuu wa giza, anaongelea supernatural beings. Kuna mahali Paulo anaongelea jeshi la wakuu wa giza hili, kitu kama hicho kwenye barua zake. Anakuwa anaongelea supernatural beings. Yaani kama kuna mfalme, nyuma huyo mfalme, kama mfano mfalme Herode, utakuta nyuma yake kuna supernatural beings. Kama mfalme Nebukadnezar, utakuta nyuma yake kuna supernatural beings, kuna kiumbe cha kiroho. Hallelujah. So hawezi kuwa anaongelea direct mfalme, anaongelea kwamba nyuma yake kuna nini? Mamlaka na uweza fulani. Hallelujah. So anamaanisha Yesu ako zaidi ya huo uweza wa giza, ufalme wa giza. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So kuna miungu inawatawala hao wafalme. Paul alipokuwa na address kulingana na wakati wao, kulikuwa na wafalme akina Herode, kulikuwa na Herode, akina Caesar, Mwingine alikuwa anaitwa Caesar. Hao wafalme nyuma yake kulikuwa na supernatural beings, hawakuwa kawaida. Wafalme wa Biblia wengi sana hata Agano la Kale nyuma yao kulikuwa na vile viumbe. Wakati unaona mfalme yupi alitengeneza sanamu? Yupi alitengeneza sanamu? Nebukadnezar. Mfalme yupi aliunda sanamu watu waisujudie wakakataa? Ha? Ni mfalme yupi alitengeneza sanamu wakati wa kina Danieli na akasema hiyo sanamu lazima isujudiwe? Ile nani? Mimi nashangaa mkikataa si yeye, alafu mimi nimenyamaza tu. Sasa sikiza, nimesema sasa sikiza. Wakati Nebukadnezar anatengeneza sanamu, anasema watu waisujudie. Sasa hii unaweza kuwa kwa mahali pazuri sasa. Walikuwa wasujudie sanamu physical. Nyuma ya sanamu Nebukadnezar ametengeneza image ya kiumbe cha kiroho ambacho kiko nyuma yake. Tuko pamoja? Sasa mnapomsujudia hiyo sanamu ya Nebukadnezar, mnasujudia nini? Viumbe cha kiroho ambacho kiko nyuma ya hiyo sanamu. Hiyo ndio tunaita ibada ya sanamu. So ibada ya sanamu haianzi na matunguli. Hii matunguli wanaweka shingoni. Si kuna watu wameweka matunguli shingoni nini na nini, lakini hiyo ni ya starehe zao, si ndio? Sizungumzii matunguli, unavaa machain nini, mapete kila mahali yamejaa. Sizungumzii, kuna wale wanavaa kwa ajili ya starehe zao, si ndio? Lakini ile Nebukadnezar alisema kila mtu afanye nini? Aisujudie. Yule ambaye hata isujudia afanyeje? So ni nini ambacho kinaamrisha Nebukadnezar kwamba wale ambao hawataisujudia wawawe? Ni nini kilikuwa kinamfufia? Kile kiumbe cha kiroho. Tuko pamoja? Maana kazi ya hivyo viumbe vilikuwa vinatai ibada kwa wanadamu. So mwanadamu ambaye hataki kuvisujudia anahitaji afanyweje? Awawe. Amen, amen. So hey, tunaendelea vizuri kweli. So Paulo anaposema jeshi la wakuu wa giza hili, maanake supernatural beings, anakuwa anaongea, anamaanisha kwamba kuna viumbe ambavyo vinatawala juu ya makabila. Tutakuja kujifunza wakati ambapo hivyo viumbe vilianza kutawala nations. Kila nation ina kiumbe ambacho kinatawala kila nations. Ndio unaona vita vya kwanza ambavyo tunapigana nazo ni hivyo. Hicho kiumbe kina majeshi ambayo yako nyuma yake. So kasi haya majeshi yakiongozwa na hicho kiumbe cha kiroho ni ku make sure kwamba watu wasiamini Kristo. Haleluya. Ni ku make sure kwamba watu wasisukiwe, asuie watu wasisukiwe na nuru ya injili ya Kristo. Haleluya.
So hivyo viumbe vinafanya vita, vinatawala mataifa. Ndio unaona Israeli inapoenda kwenye nchi ya Kanaani, lazima kulikuwa na kazi ya kufanya. Yale majitu waliambiwa kwamba wasiaje kisasi cha hayo majitu, akina Goliath, wa make sure wamefagilia hicho kisasi chote, maana nyuma yake kuna hiyo viumbe vimekaa ndani. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mfalme akianza kuwa mbaya, sikiza. Ndio sababu Paulo anaposema maombi ni kwa watu wote, mpaka watawala. Watawala wengi hawako ndani ya Kristo, wanaongozwa na hivi viumbe. Ndio sababu mkipokea mtawala ambaye hana Mungu ndani yake, ni rahisi sana akaendesha taifa vile anavyotaka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na ndio sababu kama hapa Kenya siku zote zinazokuja, we pray and we believe, Muislamu hata tutawala. Hata licha kuwa sisi tutakuwa tumekufa. Hakuna Muislamu kutawala Kenya. Si unajua akija lazima ajenge msikiti mkubwa tamu. Tuko pamoja jameni? Kwani kazi ya msikiti itakuwa nini? Ameshapata nguvu. So mtu hata mtakuwa Waislamu. Watu watakuwa Waislamu. So angalia, ndio sababu angalia mataifa Israeli vile ambavyo imekuwa ikitembea. Kuna mfalme Mungu alikuwa anataka kuchagulia wafalme katika taifa la Israeli. So utakuta Biblia inasema mfalme fulani akakuja akatembea katika njia za Mungu. Mwingine ama mtoto wake alipokuja yeye hakutembea kwenye njia za baba yake. Akaenda akapomoa madhabahu, akapomoa mahali palipoinuliwa pa ibada, akajenga, akaweka pale visanamu. Tuko pamoja? Maanake yeye akiingia lazima aharibu ratiba zote za kimungu. Ndio sababu Nebukadneza wakati wake, kumbuka kwamba kwa sababu anapinga kazi za Mungu, anaenda na watu wake, anapomoa, anaenda shambulia Israeli, anashambulia Yerusalemu. Wanaharibu nini Israeli, wanatekwa nyara, wanachukuliwa vijana wazuri kama kina Danieli ambao wanaweza wakaishi hapa pako sharp. Wanaweza abudu vizuri ile sanamu na kuamrishwa na kuwa wapewe vyeo. Wanakuwa mateka. So kuna mfalme mwingine naye pia akaenda akachukua mpaka vyombo vya hekaluni, si ndio? Akasanya vyombo. Kwani alikuwa anaharibu ibada ya watu wa Mungu. Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wakifika kwenye hekalu, hapo ndio Mungu anatukuka, hapo ndio wanajua, hapo ndio nguvu zetu, hapo ndio kuna ngome yetu. Sasa mfalme akiinuka ama mfalme wa nchi nyingine akija akashambulia, lazima ashambulie mahali pa ibada. Haleluya. Sikiza kwa makini. Ndio sababu taifa siku zote, kinachosimamisha taifa ni kanisa. Mfalme yote anayekuja alafu apike kanisa mateke, mambo ambayo itafanyika kwenye hilo taifa hamwezi amini hata kama mmeokoka mko ndani. Tuko kanisani. Ole. Kanisa ndio sisi ndio tuna uwezo wa kuliongoza taifa. Na ndio sababu mfalme mwingine kuna kitu alimetaja juzi. Ametaja kitu juzi akasema kwamba hawa watumishi ndio walituingiza kwenye hatari, sijui nini. Sasa raundi ati kanisa likae pembeni. My friend, kanisa likae pembeni, mtaweza? Na ukitaka kujua ninachoongea ni kweli, angalieni statement aliyoisema, angalieni kile kitatendeka mbele yake na hiyo familia. Ukitaka kujua tu, yani kama kuchokosa nyuki alafu ukae pembeni, sitakukula. Yaani ukitaka tu mfalme yote akitaka tu aharibikiwe. Ndio sababu kuna mfalme alipochukua vyombo vya kanisani, vyombo vya kufanyia ibada, nini ilifanyika kwake? Alikula nyasi, si ndio? So kuna yule alikula nyasi miaka mingapi mpaka akamea manyoya kama wanyama. Alipomgeukia Bwana ndio akapata rehema, akatoka kule. Kanisa, mfalme yote akichokosa kanisa. Ndio sababu kama kanisa katika taifa la Kenya, ukisikia kanisa linachokoswa, unahitaji kukaa kimya, unahitaji kusimama pande yako sawa sawa. Unajua hapa anayeongea lazima nyuma yake kuna kiumbe cha kiroho, lazima tukiangushe chini. Tuko pamoja?
Tukanyamaza, sheria zitatungwa ngumu za kutuzuia. Mikesha hatutafanya, ibada utakuwa unafanya kwa muda wakati umesimamiwa na polisi. Ndio usitaje kitu cha kuumiza kiongozi. Unajua unaweza fikiria naongea mzaha. Mimi siongei mzaha. Yaani tuko humu ndani, ukiingia jamaa wako hapo na rungu zao tu wametulia. So wakati unahubiri injili, unahubiri kwa mipaka. Unahubiri kwa mipaka. Hiyo freedom ya kwanza kusema, oh rais, umtaje jina ujue ujui, unamtaja kwa namna gani? Ndio sababu tunaomba na kupokea kwamba Kenya freedom of worship itakuweko siku zote hata baada ya sisi kutoka. Watoto wetu na watoto wa watoto wetu wakae mahali ambapo ni taifa ambalo lina uhuru wa kuabudu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So ukiona mfalme anakuja alafu anapinga kanisa, anapinga mambo ya Mungu, jueni kwamba nyuma yake si mfalme, nyuma yake kuna mfalme wa kiroho, supernatural beings. Kuna jitu nyuma yake linamfufia akandamiza watakatifu, akandamize kanisa. Sisi tunajua, angalieni wakati ambapo mitume walikuwa wanapigwa wakisuiliwa kwamba wasihubiri katika hilo, wasihubiri hilo jina. Biblia inasema walikuwa wanaenda wanakusanyika. Huo mkusanyiko unaitwa kanisa la Bwana. Wakishakusanyika wanaomba, wanapokea ujasiri tena, wanaenda kuhubiri tena injili. Haleluya. Tukitawanyika tumeisha. Kanisa likitawanyika kimeisha. Na ndio sababu kazi ya adui ni kulitawanya kanisa la Bwana. Glory to God. Maana mnapokuja pamoja, mnaomba pamoja, mnapokea moto, mnapokea nguvu ya kuendelea kupigana, ya kuendelea kusonga mbele, mnaimarishwa. Glory to God. Hallelujah. Hatutatawanyika kwa jina la Yesu. Ndio sababu napenda watumishi ambao wako Kenya wakisikia hata Apostle Ng'ang'a mnayemuona, usimdharau. Spiritually kuna kazi anafanya kubwa. Hallelujah. Ndio sababu mfalme akijaribu kuinua kashingo wanasimamanga, anasema we jaribu. Ndio anaitwa komanda. Nafurahianga sana maana tuna komanda kwenye mwili wa Kristo. Hallelujah. By the way, usimdharau.
Ilikuwa January ikianza. Walitishia kubomoa church yake. Niliwaambia jaribuni mjaribu.
Jaribuni.
Hakuna hata mtu amewahi ongea.
Unajua wakati mwingine tuaje, unajua mambo wakati mwingine usikae tu kwa sababu tumeokoka watakatifu. Wewe mnadhulumiwa, mnapangiwa njama, unasema unasimama, unatoa, unakoa na sauti ya kifalme. Unaambia jaribuni. Uone kama mtakula nyasi kama yule mfalme mwingine. Huo ndio ukweli. Hallelujah. Glory to God. Maana ametuambia Musa alikuwa na hasira. Hiyo hasira wakati mwingine ni nzuri kwa sababu ilikuwa yaani hawezi ruhusu ujinga. Ruhusu ujinga hakuwa ruhusu. Yaani akikasirika kitaumana. Lakini usikasirike uwe watu. Hallelujah. So kuna miungu inawatawala, inatawala mataifa, inatawala mataifa, inatawala mataifa, na inakuwa ni mitute fulani, michitu fulani ambayo ilikuwa inaitwa zamani, ilikuwa inaitwa wana wa Mungu. Ni michitu ambayo ilikataa, iliasi. So walikuwa wanaitwa wana wa Mungu wakaasi. Sasa wamekuwa waofu, ni viumbe viofu. Mwanzo ilikuwa inaitwa wana wa Mungu, lakini ikaasi, ikafanya uofu. Kafanya uofu. So tuliona neno Elohim kwenye hili somo tukianzia, tulionanga, so kuna wakati tuliona neno Elohim. Na hivi viumbe tuliona vinaitwa Pen Elohim, si ndio? Pen Elohim tuliona ilikuwa kumkesha. Maana hili somo jua linakaribiana baada, linakaribiana kwenye hii sehemu ya 6 na kile tulikuwa tunajifunza. Vio viumbe vinaitwa Pen Elohim. Na Mungu anaitwaje? Aliitwa Elohim, si ndio?
Elohim tulisema ni jina lolote ambalo, yani Elohim ni jina ambalo lina trace viumbe vya kiroho. Ndio sababu sasa Musa aliona, alitumia jina Elohim akakuja akachange, si ndio? Kuwaonyesha kwamba mliokuwa mnamuita Elohim, huyo ndiye Bwana Mungu wenu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So neno Elohim tuliona ni neno la jumla. Neno Elohim ni neno la jumla linaloweza kutumika kwa viumbe vyote vya kiroho. Neno Elohim ni neno la jumla ambalo linaweza kutumika kwa viumbe vyote vya kiroho. Tukianza somo hili ni baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tukiangalia. Neno Elohim. So unaposema Mungu wetu ni Elohim, unafaa uwe unamwaddress Mungu wetu ni Elohim, Bwana wa mabwana. Bwana Mungu wetu. Haleluya. Mspecify Jehovah. Usipakie tu kwamba ni Elohim kwa sababu ni jina la jumla ambalo linatumika kwa viumbe vyote vya kiroho. Viumbe vyote vya kiroho. So kuna miungu na Mungu. Kuna miungu na Mungu. Kuna miungu na Mungu. Kuna miungu na Mungu. Hao wote si ni viumbe vya kiroho? Si Mungu ni wa kiroho? Mungu ako rohoni, hivi viumbe viko rohoni, si ndio? So Mungu anatawala juu ya miungu. Kuna miungu na Mungu. So Mungu anatawala juu ya miungu. Mungu ni Mungu aliye juu sana, anaitwa Jehova. Mungu ni Mungu aliye juu sana, anaitwa Jehova. Neno Jehova nitafundisha mbeleni vizuri, ndio uone Jehova litakaa vizuri. Wengine wakiita, wakiomba, wakitaja Jehova watu wanafikiria wanataja miungu. So Jehova ni jina la Mungu. Mungu ni Mungu aliye juu sana, ambaye ako juu ya miungu, anatawala miungu. So ni Mungu ambaye anaitwa Jehova, Jehova. Jehova ni jina lake. Pia Musa ametumia jina mawingu. Musa pia ametumia jina mawingu kwa trace viumbe vya kiroho. Mawingu. Mawingu pia anaongelea viumbe vya kiroho. Pia kuna sehemu zingine Musa ameongelea bahari, mito, bahari, mito zimetumika kuongelea fact za kiroho, kuongelea fact za kiroho. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati mwingine Musa anatumia hizi lugha mawingu, bahari, mito, anaongelea fact za kiroho. Tutakuwa tukiangalia pole pole anaposema mito, bahari, anakuwa anaongelea vitu vya kiroho, sio vitu physically. Sio vitu physically. So lazima uweke umakini katika taarifa wakati ambapo unasoma Biblia yako. So tumeona neno barasa. Neno barasa. Neno barasa, siri, secret, neno salt. Neno salt. So Bwana wetu ataitwa Bwana wa majeshi kwa sababu ya vile viumbe vya kiroho. Bwana wa majeshi. Yeye ako juu ya viumbe vya kiroho. Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi. Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi. Sasa akiongelea Bwana wa majeshi, haongelei jeshi la Kenya. Naongelea viumbe vya kiroho. Ni jeshi katika ulimwengu wa roho. Ni jeshi katika ulimwengu wa roho. Mungu anakuwa ndio mtawala wa yale matute. Yale majeshi, supernatural beings. Viumbe vya kiroho. Neno jeshi ni neno linaloongelea company. Neno jeshi ni neno ambalo linaongelea company. Neno jeshi ni neno linaloongelea company. Linaongelea kusanyiko la viumbe vya kiroho. Inakuwa linaongelea viumbe. Kusanyiko la viumbe vya kiroho. So tutarudi kwenye Mwanzo 2:21.
Na Paulo ametumia sana majeshi, neno jeshi, majeshi, jeshi. So Mwanzo 2:21 nasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatwaa upavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. So Adamu alikusudiwa kufunction ama kutenda katika lile barasa la kiroho. Ukiangalia study yetu vile ambavyo tunakuja nayo, Adamu alikusudiwa kufunction ama kutenda katika lile barasa la kiroho. Alikuwa amekusudiwa kufunction ama kutenda katika lile barasa la kiroho, lile jeshi la kiroho, jeshi la mbinguni. Alikuwa function kutokea kule. So nafasi ya mwanadamu tangu mwanzo ni kufunction kwenye barasa la kiroho. Yaani tuko heri bwana. Nafasi ya mwanadamu tangu mwanzo ni kufunction kwenye barasa la kiroho au assembly. Jeshi. Nafasi yetu kama wanadamu, Mungu alitukusudia kwamba kutoka mwanzo kwamba tuweze kufunction katika kwenye lile barasa la kiroho. Na pia tuna function na kutenda katika lile barasa la kiroho, na sisi tunakuwa ndio kichwa. Sisi tunakuwa ndio kichwa. Si ati hao ndio wanakuamrisha. Wewe unakuwa ndio mtawala pale, wewe ndio kichwa pale. Unakuwa mtawala, kichwa naongelea mtawala. Unakuwa ndio mtawala pale. Unakuwa kiongozi kwenye lile kusanyiko la kiroho. Unakuwa mkuu au unakuwa juu ya lile barasa lile la kiroho. Unakuwa wewe ndio uko juu. Ndio unasikia Biblia Paulo ana state vizuri baada ya kuelewa haya mambo, anasema kwamba tumeketishwa pamoja na Kristo mahala pa juu. Maana sisi tuko juu. Penye Kristo ako ndio sisi tuko. Haleluya. So kama Kristo ndiye Kristo ama Kristo, kama Kristo ndiye ndio mkuu wa hili barasa na tumeketishwa naye. Maana mamlaka yale yale ambayo Adamu alikuwa amepoteza, hayo ndio tumepewa. Yale Mungu alikuwa amekusudia juu yake tumepewa katika Kristo Yesu. So tumepewa kutawala viumbe vya kiroho. Glory to God. Tuna function na kutawala pale. Tuna function pale na kutawala pale. So miungu ilitafuta mwanadamu awe chini yao. Yaani wanadamu awe chini yao. Miungu ilitafuta wanadamu wawe chini yao. Uwe makini tafadhali kwenye kitabu cha Mwanzo. Mpango wa Mungu wa mwanzo una mambo mengi. Narudia, miungu ile. Miungu. Unajua nikisema miungu, kwanza kabisa kumbuka kabla, ona hivi viumbe kabla havijaasi, si bado ni miungu. Gods kabla hawajaasi. Sasa kabla hawajaasi, uovu chaingia, kuna kiumbe ambacho kilifanya nini? Kilitamani nafasi ya mtu mwanadamu. Tuko pamoja? So viumbe vingine vika side pande yake. So ndio nasema miungu ilitafuta mwanadamu awe chini yao. Kumbuka mwanadamu amepewa kuwa juu ya vile viumbe, lile barasa la Mungu, barasa la kiroho. Mwanadamu ndiye alikuwa amewekwa pale kama kichwa, kama mtawala. So vikatafuta mwanadamu awe chini, vitu viende vice versa. Yaani wewe uliokuwa juu na rudi chini na hicho kiumbe kiwe juu. So Yesu alipokuwa anasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Yesu alipokuwa anasema nimekuja kutafuta kilichopotea. Hiyo tena usiniambie hujawahi soma. Yesu.